Yes, ni 42101 The Golden Voice Kaka Jambazi on air. Kumbuka kwamba ni yule mtangazaji wako mwenye degree yenye 3 jiji tatu. Hapa niko na mmoja kati ya wasanii maarufu sana ambao wanatuwakilisha vyema sana kweli kweli. Kama unavyoona hapa tupo ukumbini kwa Dafesta. So ni aje?
Poa poa kaka, ni aje?
Fresh, mambo unasemaje?
Kama unavyoona tu.
Inshallah umetupia sana bwana. Mimi nitakuwa ni mnafiki sana nikisema kwamba hujapendeza nini hujatupia. Tuanze kwanza na hizi suti imetoka kwa dala ngapi baba?
Shemeji yako kanizawadia bro, sijui kama ameichukua shilingi ngapi.
Shemeji yetu. Wala. Kama unavyosikia amesema kwamba shemeji yetu ndo kamzawadia hii suti. Shemeji yetu anatokea state gani?
Hiyo ni kitu kingine, si nishakwambia bro.
Tunataka tujue kama ndo yule ambaye tunamjua sisi.
Nani?
Arline.
Eh bana, ongelea mambo mengine.
Tunataka tujue lakini mashabiki zako.
Tuongelee mambo mengine bana.
So kwenye upande wa mziki, DJ Amo ni rafiki yako, ni mtu ambaye mnashirikiana kwenye mambo mengi sana. Hatujawahi kuona collaboration kati yako wewe na yeye. Nini ambacho kinazuia msitoe ngoma ya pamoja?
Hakuna ambacho kinazuia, lakini tuko kwenye mikakati ya kufanya ngoma.
Yeye amesema kwamba mna ngoma nyingi sana.
Tuna ngoma nyingi, lakini kuna ngoma ambazo nahitaji. Tuna ngoma nyingi sana, lakini kuna ngoma mimi nahitaji.
Okay, kuna albamu yako ambayo ulitoa The Sound of Love kama sijakosea. Si ndio hivyo?
Ndio. Yeah.
Yes, album imefanya vizuri sana na nazidi kufanya vizuri sana sana sana, na tukakuona umeelekea TZ kushuti ma videos na tunazionaona kwenye mitandao ya kijamii. Video zinakuja lini?
Especially ilikuwa ni last Friday jana nilitangaza kwamba nitatoa video, but kulitokea vitu ambavyo havikuenda sawa, ikabidi mimi ni cancel, lakini tukutane Monday itakuwa out.
Na shida ni nini ambayo inasababisha kwamba usiiachie?
Ilikuwa tu ni understanding za familia, so siwezi nikaongelea hapa bro.
Huwezi kuongelea hapa. So tuongelee kuhusiana na collaborations ambazo ulizifanya. Zimekuongezea faida gani labda kwenye industry yako zile za Tanzania?
Zenyewe kusema kweli imenipatia changamoto kubwa kwanza kwa kuzikamilisha, ila kipindi mara pili ambapo nilirudia back home niliona mafanikio yapo, kwa sababu upokeaji wangu mzuri kule ni fresh, yani nikifika siwi na zile amsha amsha za kusema kwamba nihangaike, kwa maana wasanii ambao nilifanya nao kazi tuko napiga story kienda mambo poa tu.
Tulikuona na mabodyguards bwana, eh? Maisha mazuri.
Mimi ni brand kubwa bro, na mimi nitembea na bodyguard. Sema hapo hayupo tu.
Hayupo hapa. Sasa kwa nini hawapo hapa?
Ah, sikutaka niwe nao hapa leo.
Kwa nini?
Sikutaka mambo mengi sana, si unajua.
So, okay, turudie sasa kwenye upande wa mahusiano. Nafikiri hatuwezi kuongea hapa tukose kutaja mahusiano yako ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii ya Arline, na kwenye birthday yake tuliona ulivyomuishi, lakini ukija mbele za kamera kama unampoteza poteza fulani hivi unamkimbia kimbia. Tunataka tujue bwana kuhusiana na mahusiano yako na Arline, utamchukua lini mtoto mzuri?
Ai bana, mbona unaingia pagumu huko?
Ndugu yangu bwana, tunataka tujue.
Vitu vingine tunakuwa tuko nafanya private bro.
Lakini unatoka naye?
Yeah.
Unatoka naye. So kwa tutarajie nini kwa Arline? Labda kwa sababu wanasema kwamba wasanii sio wauaji. Wasanii sio wauaji. Kwa kauli kama hizo unaweza kuambia nini watu ambao wanakuambia kwamba wewe sio muuaji?
Wenyewe ndo wanaona bana. Mimi siwezi nikasema, sijui mashabiki wanaongea chochote ambacho wanajisikia, lakini tunaoa bro. Mbona watu wengi wasanii wengi wanaoa, wana wake zao, wana watoto, wanaishi.
Na sio kwa KG.
Mungu akijalia bless mimi nitaoa tu.
So hapa tumekuja kwa ajili ya Dafesta na wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao huwa hujali sana kutokuwekwa kwenye nominees. Nini hiyo inatokana nini au mna beef nao?
Mimi sina bifu yoyote, lakini cha kusema tu niwapatie kwanza watoto wadogo wangombanie kwanza mwaka huu, lakini mwaka kesho tunzo zote zitakuwa za kwangu.
Kama kawaida, kwa sababu ulichukua tuzo ya Best Song of the Year kama sijakosea ilikuwa ni Far Away. Nini ambacho kilikuwa kwenye Far Away mpaka I say ikaamua kuwashawishi watu, na nafikiri kipindi kile ilikuwa bado video haijatoka au sio? Yes, na lakini ilichukua tuzo kwa ukubwa wake na ilipokelewa kwa ukubwa zaidi sana hapa Marekani. Yaani nikizungumzia kwamba mashabiki wengi sana wanaipenda sana ile nyimbo. So nini ambacho kilikuwa kwenye ngoma ile au ulienda kwa mganga nini?
Hapana, sijaenda popote bro. Ile ngoma kwanza ilikutana mikakasi mingi sana mimi na mpenzi wangu wa zamani. So ilitokea kipindi mimi nilikuwa nafanya kazi every day, two jobs.
Sikuwa na ile time ya kwenda hata kumuona, na tulikuwa tuko naishi na state moja, so ilikuwa ni vigumu hata kuonana. So idea ikaja tu siku moja, nimetulia studio na producer wangu, nilikuwa nifanye kitu kama kile, ilikuwa ni kama gift ya mpenzi, lakini kitu kilipokelewa ambavyo sikutarajia. Inshallah, shukrani tu.
Neli wangu kama Neli wangu aliwahi kuandika kwenye mtandao wake wa kijamii akasema kwamba KG Telvo akiachia ngoma kama ile Far Away labda aniite mbwa. Kauli kama ile wewe unaichukuliaje?
Kwanza ni kaka, ni mheshimu kwa kauli yake, siwezi nikamjibu vibaya. Ngoma zipo tu nyingi bro, zitakaribia, zipo nyingi ambazo za kuzidi zile ambazo zijatoka.
Kwa hiyo tutarajia labda ngoma kali ambayo itakuja kumzima Far Away.
Hapa karibuni tu bro.
Kweli kabisa.
Yeah.
So kuna album, kuna EP yako kabla ya album, kuna EP yako ambayo ilikuwa inaitwa The Return of KG Telvo. Na kwa nini uliipa jina la The Return of KG Telvo?
Kwanza msemo mwenyewe unajieleza kwa sababu nilikuwa muda mrefu sana, so nikaamua nije na kitu ambacho kitanirudisha.
Kama kurudi na EP.
Yeah.
Na ilizidi kufanya vizuri sana, lakini hatukujaona video yote kutokea kwenye The Return of KG Telvo. So tutarajia labda hakuna video, kuna video zinakuja.
Kuna video yote ambayo itakuja kwenye ile EP.
Lakini alafu kwenye album ambayo ulitoa siku hizi za hivi karibuni?
Video ni nyingi bro. Karibuni tu mtaanza kuona. Tuanze Monday kwanza moja.
Tunaanza Monday. Na kichupa kikali sana.
Yeah. Chupa kikali.
So unaweza kuambia nini labda Dafesta kwa hizi kazi ambazo unazifanya? Wewe kwa upande wako unahisi kwamba inajenga jamii au ndo wanakuja kutuharibia?
Unajua kitu kimoja ambacho nitaongelea kiukweli, kuna siku moja niliingia kwenye interview, sijui kama ilikuwa radio gani, niliwahi kukanusha wasiniweke, lakini ile kuangalia kitu ambacho nachofanya na naishi wapi, si uniona isiwe shaka kama niliongea vibaya watanisamea, lakini kikubwa ambacho naweza kuongelea kwamba mimi narudia kwenye game, nitakuwa nipo kila mwaka. Wakiandaa nitakuwa nipo, kwa maana ni kitu ambacho kitanitambulisha mimi na kitawatambulisha wenyewe, kwa sababu ni kitu ambacho wanachofanya nimekielewa, nimepata ushauri mwingi. So mwaka kesho tutakuwepo.
Wewe kama msanii unaona kasoro ziko wapi kwa hawa Dafesta? Kwa sababu wasanii wengi sana wao wanawalalamikia, wanasema kwamba hawa jamaa wafanye vizuri nini, hawatishi. Wewe unaona kasoro hizi zipo wapi?
Kasoro, nadhani nikasema kasoro ni pale tu kwa kupana tunzo bro, kwa maana wasanii kweli huwa wanafuata tunzo, lakini kikubwa tu wao wanaangalia kazi ambazo zinafanya msanii zimefanyeje, video kali ikoje, ngoma. Lakini tukienda kwenye upande wa kusema tu kwamba wachague mambo ya makura, mimi siwezi nikawalaumu kwa sababu ni kura ndo zinasema, lakini tukienda kikazi mimi naweza nikasema wafanye kitu.
Hawafanyi kitu. Kwa wanaangalia tu kwenye kura nini.
Yeah. Yeah, si ndio vitu ambavyo wanavyoangalia zaidi bro.
Ya, kama tulivyoongea na mkurugenzi wa Dafesta amesema kwamba huwa wanaangalia zaidi sana kwa asilimia nyingi kura, ila kisha baada ya ukipata kura nyingi ndo wanaangalia sana ulifanya kazi gani. Sasa endapo unaposema kwamba waangalie kazi, yeye ametujibu kwamba wanaangalia na kazi vile vile.
Labda hiyo sikuwa sijui kama wanaangalia hapo fresh. Yeah.
So tunashukuru sana kwa muda wako bwana, umetisha sana, umependeza sana. Na shemeji yetu popote ulipo bwana, nakupa big yes kwa sababu kijana ametokea Kinyamwezi, amependeza sana kama unavyomuona hapo. So ametisha sana kweli kweli. So labda unaweza kuahidi nini mashabiki zako kabla hatujamalizia?
Acha kuahidi tu awe chonjo Monday, ngoma mpya muda wote, sina shaka nitakuwa nipo nyumbani, nitakuwa niko pale kuwatumia nyimbo, kwa maana video kale au nikupatie kionjo kwenye simu, acha tu.
Naona watu wanakuhitaji taji huko, so nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana bro.
Okay. All right. Huyu hapa ni KG Telvo na mimi ni 42101 till.